Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliona hitaji la mwanaume kuwa na mke. Kwa hiyo takwa la kuwa na mke halitokani tu na mimi kuhisi, bali ni mpango kamili wa Mungu. Biblia inasema si vema mwanaume huyu awe peke yake. Natoa tangazo la hatari kwa vijana. Vijana wote ambao hamjaoa mnafanya vibaya, yaani hamfanyi vizuri, maana Mungu aliona si vema. Kwa hiyo kukaa bachela si vema. Wanatangaza vita na mabachela. Bahati nzuri hapa hawapo, si ndio? Punge mabacha, pungeni mikono. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliona ya kwamba kuna hitaji la msingi la kila mmoja wa kike na wa kiume awe na mwenzi wake.
Amina.
Na Waadventista wa Sabato tunatangaza kwa mujibu wa sheria ya Biblia ya kwamba ndoa ni mwanaume mmoja mwanamke mmoja, ni ndoa ya jinsia mbili tofauti, si mwanamke zaidi ya mmoja na wala si mwanaume zaidi ya mmoja.
Amina.
Kwa kusema hivi, wote ambao hamkujua haya mjue ni agizo la Mungu. Ndugu zangu wapendwa, nataka niwaambie, hata kama kuna watu kwenye Biblia waliowahi kuwa na wake zaidi ya mmoja, lakini nataka niwaambie mitala ndio chanzo cha balaa kwenye Biblia. Mtu wa kwanza kupiga mke wake alikuwa ni mtu mwenye mitala. Alikuwa na mwanamke mmoja anaitwa Lea na wa pili alikuwa anaitwa Raheli. Hivi ni Raheli? Ni Lea na nani? Sio. Ada na Sila.
Mke wa Rame.
Watu wa Lameki akawatwanga. Nimeshuhudia watu wanapopata shida kwenye mandoa. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, sisi tukiungana na maandiko tunatangaza vijana wafanye bidii wakapate wake wema na wa kike na wapate waume wema. Lakini nisikilizeni, kwa nini ndoa iwepo? Moja, ni kwa ajili ya kuleta furaha na urafiki. Hata kama kuna majukumu mengine, furaha na urafiki. Tunajua kuna swala la kuzaa, kuijaza dunia, kuijaza dunia. Kwa hiyo kuna kazi ya utawala, kuna kazi ya utumishi, shughuli za kazi. Hayo yote yana mahusiano na swala la ndoa. Kwa kusema hivi, wote mnaosikiliza, ikiwa kungaliko uzazi usio mzembe,
Amina.
matroni wangu umetusherehesha vizuri, lakini kama uzazi ungalipo usio mzembe,
Amina.
changamkia tena,
Amina.
maana wana ni urithi usiokuwa na mfano. Mnanielewa? Acha nena mambo ya uzungu, yaani wazungu waacheni na shida zao kule kwao. Yaani unaona wazungu wanazaa katoto kamoja au wawili, na wewe uzungu na wewe vitu hivi tofauti kabisa. Lakini uwe na wakati wa kufikiri kabla hujapata kuzaa. Uyapange na kuyapatia majina. Usije ukasema kila mtoto anakuja na riziki yake. Hapana. Ni lazima uwajibike. Na kwa kusema hivi, ikiwa Mahona na Magdalena, Bwana atafungua mibaraka ya watoto, mufikiri kabla hamjaleta watoto, na muone watakuja kwa baraka.
Sio askari katika jeshi la Mungu. Nimeanza na hilo. La pili nitakuja kusoma, nitakuwa na mafungu mawili hivi, alafu nitasoma fungu kiongozi. Naomba nisome Wimbo Ulio Bora. Wimbo Ulio Bora ni shairi kati ya Yesu na kanisa lake, wala sio kitabu cha mapenzi ambayo tunayafanya kama mambo ya kiulimwengu. Wimbo Ulio Bora. Wimbo Ulio Bora sura ile ya pili, Biblia inasema, mimi ni ua la uwandani, ni nyinyoro ya mabondeni. Haya ya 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 ya. Kama nyinyoro kati ya miiba, kadhalika mpenzi wangu kati ya miti. Hey, hey. Yaani Biblia inasema, yaani Magdalena ni nyinyoro, ni ua la wandani, binti wa Kisukuma. Hey. Ni ua la wandani. Sikiliza wewe mwanaume wewe, hili ni ua la wandani. Mama yake alitumia muda mwingi kumlea, alijishughulisha. Mage alipozaliwa kichwa kilikuwa kimeenda upande hivi. Mama yake akaanza kukanda kanda na mikono, akakitengeneza kikawa super, akatengeneza mashavu shavu shavu yake mazuri, akatengeneza kapua kake kazuri yako na vile meno yake mazuri akatengeneza. Ni ua la nyinyoro la uwandani. Come on. Yeye yaani anasema kama ni nyinyoro kati ya miiba. Sikiliza bwana mkubwa, nimekusudia nikufungie ndoa ili ninapokueleza ninakueleza kama mwanaume uliye na mke. Na sasa unisikilize kama mwanaume mwenzangu. Hii ni nyinyoro kati ya miiba. Hapa katika kijiji hiki kuna miiba halafu kuna nyinyoro. Nyinyoro ni kaua kazuri kenye kutambaa, ni kalaini mno. Tofautisha mwanamke na miiba. Magdalena ni mwanamke, sio miiba. Na kwa sababu hiyo, kwa kumkabidhi mwanamke huyu leo, heshimu kazi ya mama aliyoifanya. Alitumia muda wake mwingi kukandakanda kichwa hicho. Alifinya sana masikio hayo mpaka wewe ukaja ukamwona huyu ndio chaguo langu. Usimfanye kuwa uwanja wa kujifunzia mangumi. Ni alipokuwa na tabasamu, nikaangalia kama kuna jino limetoka moja, sikuliona. Nikikuta jino limetoka, wewe umelitoa na utatoa hesabu. Usije kadhani ya kwamba wewe umemnunua na atakuwa ni wa kwako, mtumie unapotaka wewe, hata kinyume na Bwana. Utampenda kulingana na maagizo ya Bwana. Utamtendea mfano wa Kristo anavyotendea kanisa lake. Usimhesabu huyo kibarua, hapana. Yeye ana haki 100% kama ulivyo na haki 100%. Halo? Mfanye mtoto wa watu ambaye anatoka kwa baba na mama kipenzi aje nyumbani kwako na kutoa maisha yake yote, mfanye ya kwamba ajisikie kwamba amebarikiwa baada ya kuwa amepotea. Sikiliza mwanaume, mwanamke ni kupendi kusifiwa. Zungumza maneno ya kumsifu huyu binti. Yaani ngoja niwaambie, acha kuhangaika kuleta maugali kibao, msifu huyu. Yaani ukimwangalia angalia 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 hapo, halafu unakuja na yaani hii kumbe ile siku ya ndoa sikuona ka kidevu kako, yaani utafikiri mlima ushaishi boli wewe ulikuwepo. Yaani ukisikia wanaume wanashangilia wake zao ni kwa sababu wanawasifu. Sifu huyu binti na umpende huyu binti. Nini maana ya kupenda? Kupenda kwa kulikoelekezwa kwa mujibu wa Biblia, kitabu cha Efeso inasema kupenda maana yake ni nini? Unampenda hata kama hapendeki. Yaani wewe leo ni tunakupatia mke huyu, wewe ndiye unayeziba mapungufu yake yote. Ikiwa yeye ana kikwapa, wewe Kwake ulikuwepo pale. Yaani wewe nikwambie, yaani huyu binti huyu mpaka mfanye asahau kule alikotoka. Kia na kukabidhi mambo matatu ya lazima, utake usitake. Namba moja, ni wajibu wa kwako kumulisha huyu binti.
Amina.
Yaani lala, amuka, piga ua, garagaza. Huyu anakula tena asile kwa shida. Toto la watu limetuna kwenye chandarua alafu anachezea chezea. Maisha ya binti wa watu kama anacheka nimefurahi. Ansikia. Yaani usimpangie yake. Unajua nyinyi Wasukuma nyinyi mna shida kwa hiyo kukaribia. Alafu leo nimekupata kweli kweli. Yaani sikia. Unasikia babu, uliwahi kukutana babu eh? Sio ulijua kwamba mkurugenzi tu leo ni babu. Na utaipata fresh. Yaani ngoja nikwambie, huyu mwanamke usije na mchezo wa babu yako wewe ambaye alikuwa ananunua nyama halafu anaikata finyango finyango, sio anafanya mitanda, anaitengeneza hivi nyama mbichi, halafu anakuja anajifunga kwenye kiuno, halafu wanamletea akaichemshe, halafu inapopungua ile nyama unaanza kumtwanga nyama imepungua. Hapana. Yaani huyu yeye ndiye atakwenda kwenye bucha atanunua.
Amina.
Acha kutembea na hela kwenye taulo. Ukitaka kwenda kuoga unaondoka na taulo yako, bukta yenye taulo inakwenda inaning'inizwa hapo. Sikia, ukimfuma anatembea namna hiyo, vizia anapoimba anapokwenda kaziibe zote. Yaani huyu ale vizuri. Yaani mwanamke mahanjumati ulikuwepo pale. Madikodiko babu we. Yaani ukisikia wanawake wa watu wanameremeta na nengua nengua pale vinyama zinacheza cheza, maana yake kwamba analishwa. Come on. Kwa hiyo mama, yaani umefika, usio na shida. Alafu nimeshajua mpaka nyumbani kwenu utakuja. Namba moja, namba mbili. Yaani atulipompatia pamba kavaa namna hii, ilikuwa inatangazwa hivi, utampiga pamba balaa. Umvalishe, sikiliza we. Sasa inazungumza na wewe tu, wengine wasisikie. Yaani mpige pamba mpaka atongozwe.
Hiyo sasa imeingia. Juma
Jambo. Yaani sikiliza, mwanamke, yaani kuna watu wanaachia wake zao wanakuwa ovyo ovyo tu, wanakaa yaani kama chungu kisichopaliwa, yaani wanakaa kaa ili tu eti asitongozwe. Wachana hiyo. Pamba mama vizuri. Uamuzi wa kutongozwa kukubali ni wa kwake na kukataa ni wa kwake. Mambo mawili hayo ni lazima. Jambo la tatu utaliona usiku. Sema amina.
Leo leo usiku.
Umesemaje?
Leo leo jioni Peace Hotel.
Utanipigia na nyinyi. Alafu ninakwambia wewe, kwani unasindikiza nini? Yaani wewe ndio nayekwambia.
Umpeleke.
Kwa hiyo kaa na mwanamke namna hiyo. Na mpendwa wangu, nataka kuishi na mwanamke vizuri, usitafute makosa kila saa. Yaani kidudu makosa tu. Yaani we hata kutoa mavi ya mtoto kama yatakuwepo, toa. Amesahau sahani pale, fanya hivyo. Umpende huyu mwanamke mpaka watu wote waone umelogwa. Mage, Sikiliza, Biblia inasema Bwana amefanya jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanaume. We hebu ngoja nikwambie, binti wa Kisukuma, wewe ngoja nikwambie, hapa umefika. Sikia, umlinde mume wako.
Amina.
Mambo yafuatayo utamlinda. Namba moja, uwe na heshima na utii kwa mume wako. Utii usio na shuruti. Yaani umepewa mwanaume ambaye hajui hata kusema maneno mengi. Nitakapokuta wewe mwanaume anapiga makelele, umemchokoza wewe.
Patia.
Yaani ni baba poa asiye na maneno. Sasa na wewe ngoja uje na mambo ya kwako. Ujaribu kumpangia kichwani, wewe ukichezea zile sharubu za simba, unafikiri ni paka?
Funguo.
Mwanaume Magreta, nitizame. Magreta, nitizame. Mwanaume hapandii kichwani. Usije nao na maneno maneno huko, sio umeyatoa wapi, sijui na nani huko, halafu unampangia kwa mpole. Nini? Nikiongoza ni pole na kaligesi kadogo nikasija. Lakini sikiliza, siku nyingine unafanya hivi, unakwenda beach. Huku beach ni wapi? Zanzibar unakwenda beach. Nikikukuta kule beach, amekubeba mabegani, mnakimbia, mnacheza, mnakimbia, hiyo mimi sina shida. Usimtawale mwanaume. Uwe na hekima unapouliza swali na unapojibu swali. Hata kama akikwambia maneno ya kuuzi, hesabu mara 32 ndipo jua la kujibu. Usiwe na maneno mengi.
Amina.
Mwanamke hawi na maneno mengi sana. Wanaume hawapendi wanawake wenye maneno mengi. Utafikiri kanga kwenye kijiji. Yaani ukisikia huyo mama kitumbua anazungumza. Hawapendi wanaume hiyo. Uwe msafi kama ulivyo unavyoonekana leo. Yaani msafi tangu kichwani, kwenye akili, kwenye macho, kwenye mdomo, mpaka hata kama ngoja nikwambie, hata kama una maga, yale maga hawezi kuyajua huyu. Ulikuwepo pale? Yaani sikiliza, leo tunakupatia huyu atakuwa ndio baba yako, ndio nani yako. Wewe umefika hapa, mheshimu kama Kristo, kanisa linapomheshimu Kristo. Mama, ujue kupika vizuri. Hili sio ombi. Sikia, kupika vizuri sio ombi. Sio nakuruka. Ule kuruka kuruka ndio. Sikiliza, siku hizi hata kwenye mitandao tu unaweza kujifunza kupika vizuri.
Amina.
Kama umesahau kupika, nenda kwa Mama Matekele ukamuulize, hivi Mama Matekele unampikia nini yule mchungaji mpaka anakuwa hivyo?
Karibu, karibu, karibu.
Yaani nilikwenda kwa mzee Matekele nilishangaa. Yaani unaletewa, yaani mimi nimetembea miji mingi hapa Tanzania na nje ya miji, lakini matunda yale nilikuwa sijawahi kuyaona. Yaani kumbe unani, yaani mwanaume sikiliza, sio kila siku machungwa tu, machungwa tu, mandizi tu, mandizi. Kwa Matekele nikajifunza na mimi babu mzima, nikakuta matunda sijawahi kuyala. Sikiliza, sikiliza, mwanaume anataka mapishi mbalimbali, dagaa wale wale, lakini mapishi tofauti. Ulikuwa pale. Nielewa? Yuko mwimogo nani? Lakini utolanga. Ujue kupika chapati zinapikwa aina 39 ya kupika chapati. Ugali una aina karibu 12 aina za ugali. Unielewa? Na nyama ina aina chungu nzima ya kupika. Ujue namna kupika. Wanaume wengi wanachukuliwa kwa sababu ya mapishi wewe. Yaani wakati ameleta kakuku ka nyama, hata Kama ameleta mchicha, unapokangiza chua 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 chua, unapelekea unakaribia na yeye hapa alipo. Wanaume tatizo letu ni kunukia. Ukakisikia kunukia naona zaida kakipiga chua naona unaongeza chua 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 chua. Utamshangaa tu jamaa yuko hivi. Kwa hiyo mpende mume wako, mheshimu mume wako, mkavumiliana. Mwanaume, nimalize kusema mbwa sio punda. Mguu wa mbwa umejipinda. Narudia tena, mguu wa mbwa umejipinda, huwezi ukaunyosha unyoke kama wa punda, unavunja. Kama kuna makosa musaidiane kwa upole. Kama kuna makosa msaidiane kwa upole. Usipeleke kesi kwa nyumba yoyote. Usipeleke kesi kwa nyumba yoyote. Acha na hiyo simu, tuko kwenye shughuli maalum, izime hiyo. Usipeleke kesi kwa nyumba yoyote. Ukitaka uharibikie nyumba yako, ondoka uanze kupeleka kesi kwa majumba ya watu. Mzungumzie, kama kuna shida mwambie mke wako, mke wangu hapa na hapa sikujisikia vizuri. Hili lakini kwa lugha ya upole. Halafu wewe mama mwambie tu samahani baba, nilipitiwa. Muombe msamaha mke wako, muombe na wewe msamaha mke wako, mtayamaliza. Na yakishindikana, sikilizeni, achana na watoto. Yakishindikana, na sipendi yashindikane, yakishindikana, unajua inasema hivi, neno siwezi linapatikana katika kamusi ya mpumbavu.
Amina.
Neno haiwezekani linapatikana kwenye kamusi ya mpumbavu. Kwa hiyo nyinyi kila kitu mnakiweza kwa nguvu ya Mungu.
Amina.
Likitokea katika mambo ambayo yasiyotarajiwa, wa kwanza, unajua wa kwanza nani? Huyu na huyu.
Aha. Ah.
Msiende kwa mtu mwingine yoyote, hata kwa mchungaji msiende. Nendeni kwa huyu, nendeni kwa huyu. Na nyinyi ndio hapa, hamko kwa ajili ya kumachi hivi tu, mpo kulea hao,
Amina. Amina.
mnawatunza kama watoto wenu.
Amina.
Namba tatu, mnakwenda kwa matroni wenu. Huyu mama hapa, sio kazi yako panga panga tu msafara hivi, lakini kuwasimamia hawa na uwatembelee.
Amina.
Haya nasema mkumbushe huyu, maana wanawake wengi wanavaa vizuri siku ya kwenda kusalimia shangazi zao. Na mimi nataka huyu awe anamtokelezea. Yaani baba anatoka kazini anakuta siku nyingine ametia pamba namna hii. Halafu anachanganyikiwa, manager wetu anachanganyikiwa, kulikoni mke wangu leo nimekutokezea wewe.
Amina.
Angalia leo utachanganyikiwa. Kwa hiyo fanya namna hiyo. Mwisho kitabu cha Luka kinasema, Yohana sema maneno haya.
Amina.
Basi na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwako. Na Yesu alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mama yake akamwambia, mama Yesu akamwambia hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi na wewe? Saa yangu haijafika bado. Mama yake akamwambia watumishi, lolote atakalomwambia lifanyeni. Basi kulikuwa kwa mabarasi na kadhalika na kadhalika. Ukienda pale mbele, mwisho wake aliyabadilisha maji kuwa divai. Sikilizeni maneno hayo ya mwisho. Namba moja, na hili nawaagiza wote, iwe kwenye sherehe na sherehe ya leo, mgeni rasmi ni Yesu.
Amen.
Hakikisha kwenye shughuli yako yoyote mwalike Yesu.
Amina.
Simuona hapa Yesu alikuwa amealikwa. Mwalikeni Yesu katika shughuli zenu, wa baba na wa mama, mwalikeni Yesu. Hata wazee nawaambia, kwenye palipo Yesu hakuna mapombe ya kugombana na kutukanana.
Amina.
Jana tumepita na magashi usiku wa leo, ilikuwa saa 8 tunakutana kwenye mapori, katikati mapori, watu wanakwenda hivyo wamelewa, wako hivi. Sasa mpaka tunasema sasa au namna gani? Ndugu zangu wapendwa, kwenye shughuli zetu zote tumwalike Yesu.
Amina.
Nyumbani kwenu mwalikeni Yesu.
Amina.
Mkisahau mengine yote uliyosema, msimsahau Yesu. Namba moja. Namba mbili, Usidanganywe Mr. John na Magdalena ya kwamba palipo Yesu ni tambalale, ni uongo. Eti ukiona Yesu, kwa Yesu ni tambalale, tambalale, ni uongo. Sikiliza, kwa Yesu kuna milima na mabonde.
Amina.
Hata akiwepo Yesu katika nyumba yenu, divai itatimika. Na ngoja niwaambie, ikiwa una ugali, una kuku, una nyama, vitu vyote, lakini kinywaji hakipo, ni sherehe hiyo? Si hamuna. Hata Yesu akiwepo, divai inaisha. Yaani nini? Hata sasa Yesu anaondoka pamoja na nyinyi kwenye ndoa yenu, lakini kunaweza kutokea shida, matatizo mbalimbali. Namba tatu, usiondoke kwenye meza aliyopo Yesu.
Amina.
Amina.
Yaani wengine wakiondoka, wewe usiondoke kwenye meza alipo Yesu.
Amina.
Baki pale pale. Yaani divai imepungua, baki pale pale. Yaani mwanamke haeleweki, haeleweki, baki pale pale. Mwanaume haendelei, baki pale pale. Watoto wamechelewa, baki pale pale. Mambo ya uchumi yamekuwa magumu, baki pale pale na Yesu. Watu wengi wanajitafutia majibu katikati ya changamoto ya namna hiyo. Sikiliza, wakati unapoamua kuondoka, ndipo jibu la Yesu kwamba anakuja kubadilisha mambo linatokea. Tulia. Jambo la mwisho, Yesu anaweza akabadilisha maji ya kawaida yakawa divai.
Amina.
Yaani mambo yasiyotarajiwa, matatizo yakabadilishwa. Margaret, unakwenda kuanza nyumba. Inawezekana nyumba kaanza zero. Zero. Hakuna kitu. Nimeona mna nyumba, lakini mnaweza mkawa hamna kitu. Yesu ana uwezo wa kubadilisha wakatoka akina Samia nyumbani kwenu.
Amina.
Unaweza ukabadilishwa rafiki, ukashangaa nyumba yenu ikawa ikulu. Unaweza ukabadilishwa ukashangaa leo tunakuona tu kwenye madege unakwenda Ulaya. Unaweza ukabadilishwa ukashangaa mambo yamekuwa sivyo. Tulia mikononi mwa Yesu. Umenielewa?
Amen.
Halo? Tulia mikononi mwa Yesu.
Amina.
Tulia mikononi mwa Yesu.
Amina.
Yesu awe ndiye sababu ya ndoa yenu na mafanikio yenu. Wakati wa jua, wakati wa baridi, wakati wa hali, muda wote Yesu awe ndio jibu la mambo yenu yote. Ninawatakia maisha mazuri, baraka tele, kupendana, kushikamana. Fanyeni kazi kwa bidii. Fanyeni kazi kwa bidii. Wewe kama manager wa duka, chapa kazi kama una akili. Sasa umeongezewa jambo lingine la muhimu, mshauri wa karibu, wala usio mzigo. Wala usifikirie kwamba huyu anakula sana, na hata akila sana ni haki yake. Kwa hiyo pangeni mikakati na maendeleo mazuri. Wazazi wa pande zote, ninawashukuru sana sisi kama kanisa kwa kulea huyu binti. Mmefanya kazi ya muhimu sana, bila nyinyi tusingekuwa na huyu. Lakini pia bila kufundisha leo singekuwa hivi. Kwa hiyo wazazi, Mungu awabariki sana, mkazidishiwe na kuongezewa na kuongezewa.
Amina.
Sasa mmepata mtoto mwingine wa kiume. Huyu mtamwita, atakimbia, atakuja, atajua kwamba kuna watoto wake. Yaani mmebarikiwa. Kwa hiyo Bwana aongezee. Na upande wa pili pia nazungumza mambo ya namna hiyo. Kanisa, niwatakie baraka ya Bwana kwa ajili ya shughuli ya leo, na idara yetu ya uchapishaji tunashukuru sana kwa mfululizo wa ndoa. Hata leo usiku baada ya kumaliza shughuli zetu tulimsindikiza bibi harusi Sabu ABC, yaani ni mwaka wa Sabu ABC, tukamsindikiza mpaka wapi wanaita Tindabuliki, Sakasaka. Tumefika Sakasaka saa 8 sijui na dakika ngapi usiku, tunamsindikiza naye tukamkabidhi kwa limwele lake, bonge la mwanaume. Sasa ninatangaza dili, hebu wainjilisti mabinti, pungeni mikono.
Mabinti wote mlio kama wainjilisti, pungeni mikono. Mmewacha wapi? Sasa nani anaolewa leo? Ai, nyinyi watuleteeni vijana wa kiume wenye akili nzuri, lakini wasiozuie kuwa wainjilisti. Asante sana viongozi, asante sana mchungaji, tunawatakia baraka ya Bwana. Nichukue nafasi kuwaaga kwamba baada ya hapa nitakuwa ninaondoka kuelekea nilikotoka kwa kazi muhimu za kesho, na jioni niwaalike kesho tuna semina kubwa na kesho kutwa wote muje. Ni wapi Maswa? Tutaanza saa ngapi? Saa 3. Nadhani kwa kesho ni Ijumaa, tutafunga mapema, labda saa 7, saa 8 tutakuwa tumefunga, na baadaye Sabato tutamalizia. Nitarudi tena huku kwa ajili ya kuangalia mahubiri mengi ambayo yataendelea sehemu mbalimbali. Kwa hiyo niwatakie baraka ya Bwana. Nitawapelekea salamu kwa ofisi yetu, nimeshatuma tayari. Kwa kweli nikiri pamoja na kwamba tulichelewa, lakini kwa mara ya kwanza harusi nzuri yenye mmoja wa idara ya uchapishaji nimeiona. Ile vitabu nimechukua ka video kadogo hivi, bila ndani kule ofisini watachanganyikiwa leo.
Amen.
Kwa hiyo tunawakaribisha kungalipa nafasi ya kuja kufanya hivyo. Asanteni, Bwana awabariki. Sasa kuna tukio nililiahirisha tu makusudi, ni fupi tu.
Pastor aliahirisha tukio na sasa nataka kulifanya. Aliahirisha makosa. Karibu Pastor Matekere, kuna tukio liliahirishwa hapa ya Pastor Magashi, unailea idara yetu ya vitabu na publishing. Unaona kuwa na Masudi karibu
Na Pastor Balina,
ni saini, una saini ile document ya serikali ili kuonyesha hata kama ukienda Ulaya yo John Mahona pamoja na Magdalena, you married each other.
lakini kimefungwa na Pastor kwa kisheria. Jina lako hapo.
Ya, mnaona unaweza karuka kwa ndege bana, who knows? Yeah. Namuona shemeji yangu Mrs. Juma Emily Kaharu anacheki kwa matukio na matroni mwenzake wamefanikisha mambo haya. Yes, kwa nini hawana amani? Sisi tuna amani tu. Ya. Naona mtaa wetu pasta umefunga harusi nyingine. Huyu msichana ameleta heshima kabisa. Pastor Matekere mlezi wetu na mama wanatuangalia. Tena sisi saini Mahona, we miola miola, we miola miola. Interesting. Onila la kukeote ya wanaweka sahihi tu, don't worry. They are just signing. Yeah, wanapitisha sahihi tu hapo. Hiyo ni document ya serikali. Hata mkienda Rwanda, Magdalena utakuwa unajulikana kwamba wewe uliolewa. Naona mama yake na Magdalena waona mali salatu munono. Dai kaka msawapo. Eleveli interest. Ya, tunaendelea na tukio letu, wapiga picha wanachukua. Anachukua picha hapo anavyosaini. Mahona anaposaini mke wako unajua umeidhinishiwa. Tabasamu. Kwa sababu mimi wako unaniuzia vitabu unatabasamu. Mimi huwa ninakununuliaga vitabu. Nilikuwa nanunuaga na kwa Magashi chi. Ukija kugula kitabu. Ya, tukio hili ni muhimu sana. Na sume jipangaje? Pastor Mbushi Leonard sume pangaje? Hivyo vitabu situgawe tu. Ugeweza aje ngena wafunyaga na wazawadi.
Ya, tukio zuri sana hili. Tukio zuri sana hili. Ya. Ya. Master Masuka, ona, angalia na wewe matukio haya. Mbona umechonga sana? Wewe ni Dorcas wanatabasamu. Sogea hapo Juma usaini. Sogea hapo Juma usaini. Sogea hapo Juma usaini. Tony, mnashikana mikono, hakuna kuacha na kushikana mikono. Yaani Juma leo amepewa kazi kubwa ya kuwalea watu hawa. Hakuna kwenda kwa pasta pamoja na mke wako. Hapo marufuku hiyo pasta mpaka wamekuona wewe kwanza.
Na mke wako atakulipa.
Una naluna sheshwa na mwaniki amba na matabu lulu. Itu kijua ni ujuma ashugo sheshwa watu. Ya. Tunaendelea. Niwashie mic yangu. Wana Masuka wananiondolea mic yangu. Tunaendelea. Tunaendelea na tukio letu. Akuchichimia kwa masuti lakini ndio sisi tao. Ya, tunashukuru sana wenzetu wa Dorika kutoka Maswa. Isingekuwa nyinyi unafikiri harusi ingepangwa hivi. Hata wenyeji wanashangaa kwa mbili saba kanisa linajulikana mpaka Maswa. Unaweza kupeana corporation. Yeah. Monica Charles, punga mkono. Mbona umemwacha na misa wako punga huyu mwenyizi wila bacho mambo kutaya. Yeah, it's very nice. We enjoy so much. Asante sana Pastor Bush kwa kufuatilia watu wanapo. Hizo ni document zinaenda hata Ulaya hizo. Zinakuwa translated tu kwenye mitandao. Inabadilisha tu mtandao wala haina shida kabisa, inasoma. Unaona? Chomoa hapo Pastor Matekele ili kwamba hawa watu waweze kunani kutunziwa. Unachukua na kaleso shemeji, unampunguza kidogo, unajua tena. Si tunaendelea na harusi. Pokea dunia kote. Mbinguni ni furaha, upendo. Karibu sana Pastor Bushi, karibu sana, karibu sana Magashi FTD wetu, department yetu, karibuni sana. Cheti hicho, maelekezo, wapiga picha wetu, inachukuliwa Pastor Matekele na wakabidhi. Wala koli mahona kokoyera kamukelelo mpaka yiwa mukelo salisema pastor sege hailali, sege hailali chagugule miyo milika. Ehe, egega kudume chunde ami uli namba lo kabisa chunde bibi chunde igega na uli namba lo kabisa bigwenene chu okupeli usiri chi okupeli usiri. Asante sana. Asante sana. Ya, namwona mwalimu Yakobo na church matokeo. Leo yuko driver yeye. Yuko in driving position. So he's not so much involved with us. He was just waiting to send Magdalena to her place. Ya, sisi tunaendelea. Tololagi sana wana masela. Tololagi sana wana masela. Mwayo mupulwa. Mwayo mupulwa wana masela. Mwato tuluja kumano pulwa we. Mwabiza kama pulugwe wengwe. Asante sana Magdalena, unaona unavyopewa. Ya, wapiga. Nani ingekuwa YouTube Mr. Dindimi, ingekuwa YouTube. Ah. Could be YouTube brother. Ya, asante pastor. Tunza vizuri.
Ya, hivi vyeti mvitunze vizuri.
Nzuri. Wamefanyia lamination.
Vikipotea huwa havina namna ya kurudisha. Umenielewa? Vitunzeni, vina mambo mengi kwenu nyinyi wenyewe na hata kwa watoto mtakaokuwa nao. Sisi tunajua kwamba ni ndoa halali, lakini sheria na Biblia inatambua. Barikiwe sana. Wewe shika hiki, wewe shika hicho, ukitunza vizuri.
Ile ombe pastor kama ule jamaa kama huyu ombe. Hii kwenye uirushe WhatsApp hiyo. Badinato ulimo kulamba ya ushindi.
Pastor wa mtaa yuko wapi?
Huyu hapa pastor wa mtaa.
Ah, basi vizuri.
Yupo.
Sasa mimi nimemaliza sehemu yangu,
Amina.
isipokuwa ofisi yetu ya HGS inaweza ikawa na maelezo lakini ofisi yangu ya jimbo kama mimi hatimaye mtakuwa mmepata Biblia nzuri kama ulinzi ndani ya nyumba. Asanteni sana, naomba nikabidhi maiki.
Haya ni mataji, mataji. Tutavikwa taji za ushindi tutakapoingia mbinguni, taji za ushindi. Hii ni taji ya ushindi. Pasta, karibu sana pasta wa mtaa.
Nipende kushukuru kwa ajili ya huduma hii ambayo imefanyika vyema na kuinua Mungu wetu wa mbinguni katika mambo matakatifu kama hayo.
Haleluya jamani.
Basi niombe tusimame na wimbo namba 100